Ili kama ukame inakuja sasa, kuko maji ya kutosha kwa matumizi ya ng'ombe zetu na mifugo zetu zote. Alafu vile vile tunaweka ile malisho ya ng'ombe, kama nyasi hakuna, iko malisho ya ng'ombe. Hiyo italeta utajiri kwa wakulima wetu. Nchi ya Botswana kwa muda mrefu kabla hawajapata ile almasi, uchumi yao ilikuwa inategemea mfugo peke yake, lakini walikuwa wanaendesha uchumi ambayo ilikuwa iko na nguvu hata kushinda ya Kenya. Wale wa Botswana walikuja hapa Kenya kusoma juu ya mambo ya mfugo, wakapeleka kule Athi River, wakaangalia KMC, wakatoka hapo wakasema tutaenda kufanya namna hii. Wakarudi kule kwao wakajenga inaitwa BMC, Botswana Meat Corporation, kutoka kwa KMC hapo. Sasa hili mimi naenda huku baada ya Lobatse, naona kama uchumi ya Botswana ina nepa. Wakati hiyo KMC sasa ilikuwa inachinja ng'ombe 100, 1,800, kule BMC ilikuwa inachinja 1,300 kila siku. Sasa zaidi ya 5,000 ya ng'ombe sasa hizi wanachinja kila siku kule BMC. Hiyo nyama inatoka hapo inaenda Afrika Kusini, inaenda Ulaya, inaenda Marekani. Hapa yetu ilianguka mpaka Uhuru akachukua akapata jeshi endeshe. Sababu gani? Wale walipea hiyo, anachukua si mtoto wa shangazi, mtoto wa dada yangu, anaweka pale mundu wakwa. Hii yote hiyo. Kwa hivyo uchumi wetu ya Kenya imeathirika kwa sababu ya usimamizi mbaya. Lakini tunaweza kubadilisha haya yote ili uchumi ya Kenya iinuke kwa upande ya mfugo, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya biashara. Yale yote tunaweza kuinua. Lakini sio tu kwa domo kaya, kupiga domo ati bottom up, ati kutoa chini upeke juu. Sema maneno yeye mwenyewe haelewi. Sisi tunajua yale ambaye yanafanya kazi na yale ambaye hawezi kufanya kazi. Manake tunatoka na mfano vile wale wamefanya, yale ambayo yamefaulu na yale ambayo hayakufaulu hapo. Hii ndio sisi tunataka kufanya kama Azimio. Kwa sababu tumekuja pamoja kama Azimio. Sasa wakati huu hakuna mvurutano, Jubilee iko hapo na ODM ni marafiki, sio? Tuko kwenye boma ya Azimio. Azimio ni boma. Ndani ya boma kuna manyumba wengi zaidi, sio? Asubuhi watoto wakiamka wanaenda kucheza. Kucheza kule kwa kiwanja. Sasa ile jua inaanguka, kila mtoto anarudi kwa nyumba yao, sivyo? Ingia kwa nyumba yenu, Jubilee ndio hiyo. Wewe ingia kwa nyumba yenu, yuko NAK pande ile. Ingine yuko hapo, yuko nini, hata Wiper yuko hapo. Yuko ODM, sio? Sivyo? Hii ndio inafanyika hapa sasa. Hakuna mvurutano, tuko pamoja. Tuko pamoja. Shabaha letu ni kushika hatamu ya utawala wa taifa letu, tubadilishe uongozi katika taifa letu ili tuweze kuleta maendeleo kwa watu wetu. Hii ndio muhimu zaidi. Na sasa kama sasa mko katika ndani ya nyumba ya OD, sio? Nataka sasa ifoke. Nataka Kajiado ifoke. Nataka ifoke kabisa. Alafu baadaye tunatoka kule tunaenda huko Suswa. Kule tunaenda kufanya azimio ya Suswa. Ya kusema ati kuanza kutoka hapa sasa taifa lote la Maa itakuwa na itakuwa nini? Itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Nyinyi nimesema, sio?
Raila amesema, mimi nasema nataka tutembee pamoja. Tumetembea, niambia nyinyi, na mzee Ntimama, mzee ambaye alikuwa anapenda sana kabila ya Maa, na anasimama anasema bila uoga, anasema hata kama hiyo nitafanya mimi nipoteze kazi yangu, niko tayari kurudi nyuma, lakini hapa hakuna kurudi nyuma. Akisema namna hii, tunaenda namna hiyo. Huyo mzee Ntimama akaweka mimi pamoja na wazee wa Maa wengi zaidi, tumekuja pamoja. Na mimi nasema na tunataka kuunganisha kabila yote, Wamasai, Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjin, Wajaluo, Waturkana, Wamijikenda, Waluhya, Wasomali, Wazungu, wote waje kama kitu kimoja ndani ya Azimio la Umoja. Tumeelewana vizuri? Mko tayari? Mko tayari kwa jeshi? Jeshi ya baba. Mpaka mko na bunduki, mko na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kwa Musa jeshi akisema, jeshi come together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, jeshi fire, jeshi fire, jeshi fire. Asanteni sana.
Inawezekana.